Bismillahi rahmani rahim. Huyu hapa ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Ibn Mruma katika hafla ya kumkaribisha Mheshimiwa Mufti baada ya ziara nchini Uingereza. Anatoa utangulizi, lakini anaeleza mambo kadhaa muhimu ndani ya ukumbi wa Mfalme Muhammad wa Sita leo tarehe 4 mwezi wa 10 2023, na hapa ni BAKWATA makao makuu jijini Dar es Salaam.
Kubwa zaidi ni makaribisho ya kumkaribisha Samahati Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Mheshimiwa Mufti, nikukaribishe sana baada ya kurejea kutoka katika ziara maalum nchini Uingereza. Hakika Mheshimiwa Mufti, ni dhahiri kwamba jambo hili lilikuwa ni jambo ambalo tunalisubiri kwa muda mrefu katika maandalizi ya ziara hii ambayo iliandaliwa na wenzetu wa diaspora kutoka kule Uingereza chini ya taasisi ya Taawanu na washirika wake wa maendeleo katika BAKWATA. Ziara hii ilikuwa ni muhimu na adhimu katika kutafsiri kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ya BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Ninaweza nikawa sijakosea kwamba ni mufti wa kwanza kufanya ziara kama hii, na tunatarajia ziara hii kwa yale ambayo machache ambayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania umetupa briefing pale ambapo tumekutana na wewe baada ya kurejea nchini. Tuna matumaini makubwa kwamba ziara ile itakuwa na manufaa makubwa kwa Waislamu wa Tanzania, kwa baraza kwa ujumla na hata kwa taifa letu la Tanzania, na hasa yale ambayo utakayoeleza kwa muktadha wa shughuli hii katika kueleza mafanikio ya ziara hii. Mheshimiwa Mufti, wakati unatuaga na kufanya maamuzi ya kwenda katika ziara hii, tuna kumbukumbu kwamba tulikuwa tunajadili mambo mengi tukiangalia yale yanayotukabili hapa nchini ambayo yalikuhitaji pia uwepo wewe katika mambo yale, lakini tukafanya tathmini kwa shura kwa pamoja, tukaona yote ni ya kwetu na tuamue kugawana majukumu ili hili ambalo limeandaliwa nalo muhimu la ziara ile lifanyike. Tulikuwa tunakabiliwa na maulidi ya kitaifa ambayo ni moja ya hafla kubwa sana za BAKWATA katika kila mwaka, lakini Mheshimiwa Mufti, nakumbuka ulinipigia simu saa 6 usiku kuniuliza tarehe zimegongana na jambo limekuwa hivi, lakini kwa shura ambayo tulifanya haikuwa rahisi kuamua Mheshimiwa Mufti uende na tuendelee na shughuli zingine za maulidi, lakini kwa kuwa tulitafsiri falsafa yako ya kwamba BAKWATA hii na watu na wewe umewaongoza watu katika kutengeneza watu kila sekta, basi mambo yote yaliendelea kwa salama na amani. Naomba nikupe taarifa kwamba vile ulivyotuacha tulisimamia kwa miongozo yako na hatimaye umerudi umelikuta baraza liko salama salimini, na kwa kuwa dunia ilikuwa ni kijiji, tulikuwa pia tukipokea maelekezo kutoka London moja kwa moja kila wakati, na pale ambapo tulikuwa tumekwama, basi ulikuwa tunatusaidia, na walillahi alhamdu, tumemaliza shughuli zote kwa salama na amani. Kwa hiyo tumepata faida ya ziara yako nchini Uingereza, lakini pia tumeendelea na majukumu ya baraza kama yalivyokuwa yanahitajika. Hii ni katika kutafsiri kauli mbiu ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea, na namna ambavyo umetulea viongozi wa baraza kwa namna moja au nyingine na kufanya kazi kwa ushirikiano kwa pamoja.